Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
You mean for me or for the rest of the team? For me. For me, I said I'm not really happy for me. I live all the tournament with passion because this is my life, this is my profession, and this is how I understand it. And I cannot come into a football pitch and not live in the game with passion and fight for what I think it's fair. So from there, the motivation is not from this tournament or from winning this tournament. The motivation is when I'm seeing my players working daily, their commitment, their effort, the way they are improving. So this is what makes me really happy. And then the moral, I think, of all of us is high, not because of this tournament. I think we were playing very good football already in Premier League.
Tangazo, kuna funguo imeokotwa, kuna funguo imeokotwa.
We were getting the best results, qualified for group stages in CAF, in the league.
Yoyote ambaye amepoteza funguo yake anaombwa aje chumba cha matangazo kabla zoezi la uzimaji wa taa halijakamilika.
We had better results than anyone else since I arrived. So now we have to continue in this way because now, for example, we are playing 3 games in 10 days, and it's crazy, and the schedule too tight, and it's going to be a really difficult
Kuna funguo imeokotwa, yeyote ambaye amepoteza funguo zake anaombwa aje katika chumba cha matangazo kabla zoezi la kuzima taa halijakamilika.
But I'm not looking to the passport, you know. I'm not looking to the birthday. Here, the players who are performing, the players who deserve, are the ones who are playing. You can see now, we have one of the best players in the tournament, in the league, even in the continent, and he started the games on the bench because there's another player who is playing better than him. This is football about. And as a coach, I have to make decisions. And I try to be fair and try always to look for the best for the team.
Thank you.
Thank you. Bye-bye.
Tumetoka Dar es Salaam tumekuja the beautiful island Zanzibar kwa ajili ya Simba, na pia tunawashukuru Wazanzibari kwa sababu ni wakarimu sana.
Tangazo, tunaomba mashabiki wote tutoke katika eneo la kuchezea kwa maana ya pitch.
Tumefurahi, asante sana.
Mashabiki tunaomba kwa mara ya pili, wote ambao tuko katika eneo la kuchezea tutoke kiwanjani. Wahusika wa jukwaa tunaomba kabla ya kuomba vikosi vya ulinzi na usalama kusaidia kufanya hilo. Mashabiki ambao mupo ndani ya eneo la uwanja kwa maana ya pitch, eneo la kuchezea, tunaomba wote basi liweze kuondolewa haraka iwezekanavyo. Tangazo litakalofuata ni kuomba wenzetu wa vikosi vya ulinzi na usalama sasa kuwatawanya watu wote ambao wako katika eneo la kiwanja.
Wale wengine waliotoka nilikuwa najua tu kwamba wanashika kwa muda tu. Sisi tunataka kuchukua makombe. Ninafurahi, Mungu apende. Napenda sana sana. Asante. Okay.